Asante sana ndugu zangu nyinyi, asante sana Shwabu Mnyama basi kutoka Dar es Salaam. Asante sana wote basi ambao mmeendelea basi kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, basi ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni ya kuungaunga au maisha ambayo ni ya michongo michongo, maisha ambayo basi hayajapata kueleweka. Hofu kubwa imetanda na sio tu kwa Mashariki ya Kati, sababu ujio wa Trump umefanya watu wawe na wasiwasi sana. Umefanya watu wawe na wasiwasi sana. Sio tu Mashariki ya Kati ambao wanamuogopa sana Trump. Trump ana msimamo mkali sana kuhusu Israeli. Na sio tu Trump, viongozi wote wa Marekani kwa asilimia kubwa wao huwa wanaapa kuilinda Israeli. Viongozi wote wa Marekani kwa asilimia kubwa wao huwa wanaapa basi kuitetea Israeli. Yaani hamnaga rais wa Marekani ambaye ataacha kuitetea Israeli. Hakuna. Barack Obama mwenyewe alijifanya kama vile yupo yupo kama yupo, lakini mfumo ulimtaka aweze kuilinda basi na kutetea Israeli. Kumbuka kipindi cha Barack Obama ndio kipindi ambacho tulishuhudia kifo cha mwanaharakati, mtetezi, shujaa huyu wa Mashariki ya Kati na kiboko pia wa siasa za Magharibi Mashariki ya Kati, na mtu huyu ambaye aliwanyoosha sana, aliwasulubu sana Marekani kipindi hicho, namzungumzia Muhammad basi Osama bin Laden. Osama bin Laden huyu ambaye pia alikuwa ni mshirika mkubwa wa Marekani miaka ya nyuma kabla hawajageukana. Marafiki wakigeukana basi ziumiazo ni nyasi. Marafiki wakigeukana basi ziumiazo ni nyasi. Kwa hiyo Obama huyu huyu ndo aliyetangaza kifo basi cha Osama bin Laden kama mnakumbuka. Na kama hiyo haitoshi, kipindi Barack Obama amaliza muda wake, msije mkasahau ya kwamba pia ndo kifo tulishuhudia pia kifo cha nadhani kifo cha ikiwa kifo cha Ali Baghdadi. Pia vile vile kipindi cha Bushi, vita vya Iraki miaka hiyo, kipindi cha kina Hillary Clinton na Obama ndio waliomuondoa Muammar Gaddafi madarakani, ndio mapinduzi ya wingu jeusi Afrika Magharibi. Kipindi cha Trump ndio kifo cha Qasem Soleimani, kamanda wa Quds huyu ambaye alipigwa kombora moja hapo Baghdad na kuaga dunia na wenzake wengine watatu. Kwa hiyo hakuna rais wa Marekani ambaye ataingia madarakani pasipo kuilinda ama kuitetea Marekani. Na kila rais anayeingia madarakani wa Marekani anajaribu kuilinda ama kuitetea Israeli kwa staili ambayo anaijua yeye. Kwa kila rais anakuja kuilinda Israeli kwa staili anayoijua yeye. Mwingine anaweza akaijenga Israeli ikawa na uchumi mkubwa, ikawa na utulivu. Mwingine huenda anaweza akaja akaichochea Israeli ianze vita. Yaani kila rais anayeingia madarakani nchini Marekani anakuja na staili tofauti ya kuweza kuisaidia Israeli. Kwa hakuna rais ambaye ataingia madarakani wa Marekani asiweze kuitetea Israeli, hata kama hataki, mfumo utamlazimisha aitetee Israeli. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo, na unavyoona sasa hivi, wewe jiulize sasa hivi ninazungumza hivi, aliyesababisha Israeli iingie Gaza ni nani? Aliyesababisha Israeli iingie Lebanon ni nani? Aliyesababisha Israeli ishambulie Irani ni nani? Aliyesababisha Israeli ifanye mauaji ya kutosha, mauaji ya kufa mtu ni nani? Kama sio Kamala Harris na Joseph Biden. Joseph Biden pale Israel imetumia zaidi ya bilioni 60. Bilioni 60 zimetumika Mashariki ya Kati. Bilioni 60 zimetumika tangu vita vianze Oktoba 7 mwaka 2023, kipindi ambacho Hamas walifanya ambushing ya kutosha dhidi ya serikali ya Israeli. Kwa hiyo kifupi ni kwamba tu kwamba hakuna rais wa Marekani ambaye ataacha kuisaidia Israeli. Kwa nini? Kwa sababu chama cha Republican na chama cha Democrat ni vyama ambavyo vinafadhiliwa na Israeli, na mara nyingi sana unakuta michango inafanyika kila mwaka. Wayahudi huchanga michango kuvichangia vyama hivi viwili, Democrats na Republican. Na kama hiyo haitoshi, nchini Marekani mabilionea Ni Wayahudi wa Israel. Kama hiyo haitoshi, usawa kwamba pia vile vile kwamba wanaofadhili siasa, wanaoifadhili serikali ya Marekani, hiyo dola yenyewe ni ya Waisraeli. Kwa hiyo unapoiona Israeli uione Marekani, unapoiona Marekani uione Israeli. Kwa kila kiongozi anayeingia madarakani ndani ya Marekani lazima afate matakwa ya kuilinda, kuitetea, kuipigania Israeli, vinginevyo hawezi kuwa rais, hawezi kuwa rais. Kwa hiyo wengi wanachukia, oh, Trump akiingia madarakani hatumpendi hivi. Trump ni mkweli. Trump hamung'unyi maneno. Trump halembilembi mwandiko kwenye barua ya msiba. Trump halembi mwandiko kwenye barua ya msiba. Trump ananyoosha. Trump ni mkweli. Trump hamung'unyi mung'unyi maneno. Sasa imani yangu ni kubwa na wote ambao basi kama mnataka mabadiliko, kama unataka mabadiliko katika hii dunia, fahamu kwamba ukilala usiku basi jitahidi sana kumtakia mema ama kumwombea Trump aweze kushinda madarakani. Na jambo lingine tu cha ambalo cha ulifahamu ni kwamba huyu Trump mnayemuona atafanya yote, atafanya yote, lakini Trump hawezi kubadilisha mtazamo wake dhidi ya Irani. Serikali ya Irani ilipata nguvu baada ya Marekani kuingia viongozi ambao ni wapumbavu, kiongozi ambao ni wadhaifu, ikiwemo Obama. Obama ni mmoja ya kiongozi mdhaifu mno. Ndio maana Wayahudi wanamuona Obama kama ni mpumbavu hivi, kama ni mshenzi fulani, sababu kipindi cha Obama yeye alikuja akaifanya Irani iwe na nguvu, yaani kama vile alilegeza kamba hivi. Adui mkubwa wa Marekani Mashariki ya Kati ni Irani. Adui mkubwa wa Marekani mashariki mwa Ulaya ni Urusi. Urusi na Irani wanashirikiana, sio washirika, isipokuwa ni watu ambao wote ni wahanga wa siasa za Marekani, ni wahanga wa vikwazo vya Marekani, ni wahanga, yani wote hawa wamebanwa na Marekani wote, na Marekani anatumia dola, atumia dola kuwakandamiza, kuwahujumu, kuwafedhehesha maadui zake, atumia dola. Ndio maana unakumbuka kwenye mkutano wa BRICS wa juzi, Vladimir Putin ameshauri kwamba tujitoe kwenye dola. Mataifa mengi ulimwenguni, karibu mataifa 200 ulimwenguni, 200 duniani, wote hawa mataifa yote haya wanatumia dola. Hapo ndipo ambapo Marekani aliposhika uchumi wa dunia. Bado sasa hivi the most trusted currency, the most trusted currency duniani ni dola. Dola ndio pesa inayoaminika. Na mpaka sasa sio BRICS, sio nani, hakuna taifa ambalo limekuja na mfumo mbadala wa dola. Hakuna mbadala wa dola. Sasa wanaochekacheka na Irani ni hao akina Biden, wanang'ata na kupuliza, wanang'ata na kupuliza kama mbwa koko. Wo wo wo, kaoge anakimbia. Wo wo, kaoge anakimbia. Kubweka kwingi, vitendo ni vidogo. Sasa niwaambieni kitu kimoja. Trump anaongoza kwenye swing states. Huko Pennsylvania, huko Nevada, huko Wisconsin, huko North Carolina, katika zile swing state anaongoza Trump. Yuko vizuri. Ila akishinda, tegemeeni amani duniani. Tegemeeni utulivu duniani. Tegemeeni hata utu duniani. Tegemeeni utu. Trump akishinda, tegemeeni uchumi kuwa stable. Tegemeeni uchumi kuimarika Trump akishinda. Trump anasema hivi, dunia hii ya sasa hivi inayumba kiuchumi, vita vya ovyo ovyo, kwa sababu dunia sasa inaongozwa na viongozi ambao ni wapumbavu. Lakini msitegemee Trump kubadilisha msimamo wake dhidi ya Irani. Na Trump akiwa madarakani, maana ni kwamba Irani anaweza kubanwa. Trump anaweza asiingie vitani na Iran, ila Irani atabanwa vibaya, atabanwa vibaya mno, atabanwa mno.
Sababu Wairani wenyewe wametuma makachero, wametuma makamanda wao, wametuma wauni mbalimbali waende wakamuue Trump. Waliokuwa wanahusika na majaribio ya kumuua Trump, taarifa zinasema kwamba walikuwa wametumwa na serikali ya Iran. Kikwazo kikubwa cha Marekani Mashariki ya Kati ni Iran. Kwa Trump kuingia madarakani, kama atashinda kuingia madarakani Trump, msitegemee kama Iran anaweza kusimama. Sio Marekani haitaingia tena Iran. Kuna njia nyingi. Yaani Trump yeye sio lazima aingie vitani moja kwa moja na Iran, hapana. Kuna njia nyingi ambazo Trump anazifahamu, anaweza akazitumia kuweza kumbana Irani, asinyanyuke, asiteteme, asisumbue. Ziko njia nyingi. Trump ana akili kubwa, tofauti na viongozi wengine wa ovyo ovyo. Trump anajitambua. Trump yupo kinyume na ndoa za jinsia moja. Yupo kinyume na ndoa za jinsia moja. Trump yupo kinyume na upuuzi na ushenzi wa kutotoa mimba. Anataka watu wazaliane. Trump anataka watu wazaliane. Mambo ya kutotoa mimba Trump hataki, yupo kinyume. Trump yupo kinyume na mambo si kubadilisha jinsia. Yupo kinyume Trump na wahamiaji. Hakopeshi kopeshi maneno. Hakopeshi maneno, hataki wahamiaji. Wahamiaji wamejaa nchini Marekani, hataki wahamiaji, kila mtu abaki kwao. Yupo kinyume Trump. Yupo kinyume na mambo ya ushoga, pedofilia, utoaji mimba, uhamiaji, yupo kinyume. Maana Marekani kila mtu ana mguu wa kuku nchini Marekani, kila mtu anamiliki mguu wa kuku. Kila mtu Marekani anamiliki mguu wa kuku. Kila mtu anamiliki silaha nchini Marekani. Ndio maana matukio ya watu kuuana uana ovyo yamejaa Marekani. Matukio ya watu kuuana uana ovyo yamejaa nchini Marekani. Trump hataki. Alisema kwamba akiingia madarakani mkimchagua atafanyaje? Atahakikisha ugomvi wa Urusi na Ukraine ndani ya masaa 24 umeisha. Umeisha. Wanamuogopa Trump, watu wanamuogopa sana kwa sababu ana misimamo mikali. Hataki uzembe, hataki rushwa, hataki ushoga, hataki uhuni. Trump ni kiongozi ambaye amenyoka, anasema MAGA, Make America Great Again. Marekani kwanza, nyie wengine baadaye. Republican sio watu wa vita. Republican ni wazalendo wa nchi yao, ni wazalendo wa Marekani yao. Republican hawapendi vita. Wanaopenda vita ni Democrats. Democrats ndio wanaopenda vita. Ndio wanafiki wakubwa, wanapuliza wanang'ata, wanapuliza wanang'ata. Ndio wanaopenda vita. Vita vinavyoendelea sasa hivi, mauaji yanayoendelea sasa hivi, Mashariki ya Kati, Mashariki mwa Ulaya, wapi? Vita vya sasa hivi, mfadhili mkubwa ni serikali ya Democrats chini ya Joseph Biden na Harris Kamala. Kwa hiyo Trump kama unamuogopa ndio hivyo, lakini yote mimi nafahamu Trump atafanya mabadiliko makubwa. Kwenye swala la Irani, Trump hawezi badili msimamo. Irani wajiandae. Na sio lazima Trump aingie vitani na Irani. Sio lazima. Trump ni akili kubwa, Trump ana akili nyingi, ila Irani wajiandae. Sasa ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Anayemsaidia Trump kwa sasa ni Elon Musk. Bonge la bahati kubwa sana. Elon Musk bilionea namba 1 duniani. Bilionea namba 1 duniani. Anayemsupport Trump ili Trump aweze kurudi madarakani, ili Trump aweze kurudisha matumaini nchini Marekani, kutatua changamoto za kiuchumi nchini Marekani, kuifanya dunia iwe sehemu salama zaidi. Trump huyu anaweza. Trump anaweza. Vita viishe Ukraine, vita viishe Mashariki ya Kati, vita viwezi kuisha. Ila kupunguza uhasama au kuvisimamisha kwa muda visimame ni Trump. Lakini ana mapenzi sana Trump na Israel. Ana mapenzi sana na Israel. Kwa yoyote ambaye sasa hivi anaishambulia Israel, wawe ni Hezbollah, wawe ni